Basi siku ya leo wacha tuyatizame baadhi ya maajabu mengine ambayo na imani yatakuacha mdomo wazi. Hivi unafahamu kwamba kuna baadhi ya nchi zinamruhusu mwanamke kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja? Na leo wacha tufungue kurasa tuzitizame hizi nchi tano duniani ambazo zinamruhusu mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Walio wengi wanajua sheria za ndoa, sheria za kimila, sheria za kidini na hata sheria za kiutamaduni. Na wengi wamekuwa wakiamini kuwa mwanaume ndiye ambaye anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, lakini itakuwa ni maajabu sana ukisikia mwanamke aliye na wanaume wengi. Polyandry hii ni aina ya ndoa ambayo ni ndoa ya mitaala ambayo inamruhusu mwanamke kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Mfano, unaweza kukuta ndoa baina ya ndugu, yaani ndugu wawili au zaidi wameolewa na mke mmoja. Basi haya pia ni maajabu ambayo inawezekana siku ya leo yatakuacha mdomo wazi. Hapa katika makala hii siku ya leo nimekuandalia baadhi ya nchi ambazo wao wanaamini mitaala kwa wanawake. Nchi hizo, nchi ya kwanza ni Nigeria. Ingawa sio kwa jamii nzima ya Nigeria, lakini kuna baadhi ya makabila nchini humo ambayo yanaruhusu ndoa hizo za mitaala, yani polyandry. Mwanamke mmoja anaolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Miongoni mwa jamii hizo ni watu wanaofahamika kama Wairigwe. Watu hawa ni wa kaskazini mwa Nigeria. Wanawake wa kijadi wamepatiwa wenzi wao kwamba mwanamke ana uwezo wa kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Watu wa Irigwe wa huko Nigeria waliafiki mwanamke kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, ambapo baraza hilo baadaye, baada ya maneno mengi, baada ya mila na tamaduni nyingine nyingi kuingilia, basi baadaye wakapiga marufuku mnamo mwaka 1968 na sheria hiyo ikabadilishwa. Kabla ya kupigwa marufuku, wanawake walikuwa huru kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, ambapo kiuhalisia aliyetambulika kama mume mkubwa ni yule ambaye aliishi na mwanamke. Lakini pia nchi ya India. India kama nchi ina zaidi ya kabila moja. Wao wanakubali mitaala kwa wanawake. India kama nchi ina zaidi ya kabila moja, ambapo wao wanakubali mwanamke kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, ambapo tamaduni hii imeenea sana katika sehemu za India kaskazini na huko Paharis, ambapo sio watu wengi, ni watu wachache tu ambao ndio walihalalisha hii mila, na mila hiyo ikaendelea kufanyika miaka nenda rudi. Ikiwa unaishi India katika maeneo haya, baadhi ya watu wa huko waliweza kuhalalisha kwamba mwanamke ana uwezo wa kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja, ambapo huko nchini India kuna kabila linalofahamika kama Toda. Kabila hili lina baadhi ya wafuasi ambao wapo ndani ya tabaka la Nairi kusini mwa nchi ya India. Pia nao wako mbioni kuhalalisha aina hii ya ndoa, yani mwanamke ana uwezo wa kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Utafiti uliofanywa mwaka 1988 unaonyesha kuwa kati ya familia 753, asilimia 13 walikuwa na ndoa za mitaala. Sasa pia nchi ya Kenya. Hii ilikuwa ni Agasti ya mwaka 2013. Wakenya waliwahi kushuhudia ndoa za watoto wengi wakati wanaume wawili walipoamua kuwa wanaume wa mwanamke mmoja, ambao wote walipendana na wote walimpenda sana huyo mwanamke. Na ukikumbuka kuwa katika nchi ya Kenya sheria zake hazikatazi kwa uwazi kuwa na ndoa ya watoto wengi na hatua za kisheria haziwezi kuchukuliwa dhidi ya watu wanaofanya hivyo, huku ripoti nyingi zikionyesha kuwa watoto wengi wa mitaala ni miongoni mwa watu wa Kimasai wa huko nchini Kenya. Lakini pia Amerika ya Kusini. Inaelezwa kuwa miaka ya nyuma ndoa hii ya mitaala ilikuwepo kwenye baadhi ya makabila huko Amerika ya Kusini, kama kabila la Bororo. Wao walitumia ndoa hii ya mitaala hadi asilimia 70 ya tamaduni za Amazon, ambao wao huamini katika kanuni na sheria ya ubaba wengi, ambao wao wanaamini katika sheria na utamaduni kwamba wababa wakiwa wengi, hiyo ndiyo tamaduni yao pendwa. Pia katika kabila ambalo linafahamika kama Tupi Kawaib, pia ni moja kati ya watu ambao wako mbioni nao kuweza kuingia katika tamaduni hii, tamaduni ya kipekee sana kuwahi kutokea duniani. Basi siku ya leo nimekuletea baadhi ya nchi za kipekee ambazo wao wanaamini katika mila na tamaduni za mwanamke mmoja kuolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Inawezekana pia hata wewe imekupa funzo ama imekupa nafasi kubwa ya kuwaza na kuwazua na kujiuliza maswali mengi. Je, kama ingekuwa ni wewe, upo tayari katika mila hii ama mila hii wewe unaitafsiri vipi?
Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe, nikukaribishe kwa uzuri sana. Ungana nami kila siku hapa hapa nikusimulie historia nyingi ambazo kamwe haujawahi kusimuliwa sehemu zingine. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.